Mimi kipekee zaidi nipende kuwapongeza sana viongozi wa TK Movement wilaya ya Serengeti kwa namna walivyo wabunifu. Wameweza kubuni kitu ambacho ni cha pekee. Unavyorudisha kwa jamii, hata watu wa nje wanaendelea kuvutiwa na wanatutizama kwa macho ya pekee kwamba tunafanya kitu gani sisi kama wana TK. Kwa hiyo kipekee zaidi nipende kuwapongeza, na ofisi ya TK Movement mkoa wa Mara inaungana nanyi bega kwa bega, na tulivyosikia kwamba leo kutakuwa na jambo hili la kipekee, tukasema hatuwezi kubaki nyuma, lazima na sisi tuweze kufika, tuweze kuona hapa kwa nini inaitwa Hope for Girls. Kwa hiyo ni jambo la kipekee kwamba tunavyorudisha katika jamii, hata watu wenyewe wanaona namna gani na sisi tunavyoguswa na matatizo na mambo mbalimbali yanayojitokeza katika jamii yetu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo tumeandaa, nitaomba muweze kupokea, kwa sababu TK Movement inafanya bado kazi kwa kujitolea, bado hajapata fungu maalum la kuweza kutuwezesha katika mambo kama haya, lakini pale tulipojaliwa na Mwenyezi Mungu tumeweza kufanya kwa kiwango chetu. Lakini pia tunaye mratibu wa TK Movement mkoa, lakini pia tunaye mjumbe idara ya wanawake, lakini pia tunaye mjumbe idara ya TEHAMA, teknolojia ya habari na mawasiliano. Ni kabla sijamleta mratibu, nianze kwanza na mjumbe idara ya wanawake. Karibu sana Danema.
Asante. Taifa letu, mama yetu, Kwa majina naitwa Neema Kigocha, nadhani wengi mnanifahamu.
Kesho yetu, taifa letu.
Pia ni mwenyekiti wa kitongoji hichi, karibuni sana. Nashukuru tumekuja kuwatembelea watoto, wengi ni wazazi hapa. Sina mengi ya kuongea.
Asante sana Danema. Niweze kumkaribisha afisa TEHAMA wetu aweze kusema mawili matatu. Afisa TEHAMA, karibu.
Binti ambaye kaonyesha ujasiri wakati wa kujieleza na kuambia kwamba anataka awe mwanasiasa. Je, binti, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Edina Mwakubate.
Edina. Lengo lako kubwa sana kwa sababu nimesikia unasema unataka kuwa mwanasiasa. Je, role model wako katika siasa ni mtu gani?
Mtu mkubwa sana ambaye ni ananifanya mimi niwe na ile hamasa kutaka kuwa mwanasiasa.
Ya role model wako.
Aha, Mama Rhobi Samuel.
Mama Rhobi Samuel. Kwa nini ukamchagua Mama Rhobi Samuel kuwa role model wako?
Nimeamua kumchagua Mama Rhobi Samuel kwa sababu ni mtu ambaye pia anajihusisha na masuala ya kisiasa, lakini pia kutumia hiyo nafasi ya kujihusisha na masuala ya kisiasa amekuwa akitusaidia sisi. Na hao hao wanasiasa wamekuwa wakimuunga mkono kupingana na ukatili wa kijinsia kama vile ukeketaji. Ndio maana nimeamua kufuata nyayo.
Okay.
Nataka niwe kama mrithi ili mwisho wa siku na mimi anapochoka niishike ile nafasi yake.
Okay, sawa. Na katika shirika la Hope of Girls umekuja lini na mwaka gani mpaka leo upo hapo unasema kwamba Rhobi Samuel amekuwa role model wako?
Nimekuja Hope for Girls and Women Tanzania mwaka 2020.
Ndio, na sifu na elimu yako kuanzia form 1 au kuanzia shule ya msingi uko hapo?
Kuanzia shule ya msingi niko Hope.
Unamaanisha kwamba Rhobi Samuel ndio mama, ndio mlezi pekee anayewawezesha nyinyi watoto wote mlioko hapa kwa kuwasomesha kuanzia shule ya msingi mpaka leo mnafika sekondari.
Ndiyo, ni Mama Rhobi Samuel kupitia njia mbalimbali ambazo anapambana nazo, anapata wafadhili kutoka sehemu mbalimbali ili kuweza kutusapoti sisi kwenda mbele, na wakati mwingine anatumia juhudi zake yeye kama yeye kutuwezesha sisi. Kuna wengine tunasoma private, wengine government. Hivyo wale wanaosoma government anajishughulisha yeye mwenyewe kuhakikisha kwamba wanasoma vizuri, na kwa wale ambao tuko private anapambana ili kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata mfadhili wa kuweza kumwendeleza mbele.
Okay, sawa. Na leo TK Movement tumekuja hapa kuwatembelea. Unapenda kuambia nini watu wa TK Movement au unapenda kuwashukuru kitu gani ambacho unasikia kwamba una wio kukiongea juu yao?
Kwa kweli kitu ambacho ningependa kuambia TK Movement, ningependa kuwaasa sana waungane na sisi, waungane na Mama Rhobi kwa pamoja kupinga swala zima la ukeketaji, lakini pia unyanyasaji wa kijinsia. Wasife moyo wala wasirudi nyuma katika swala zima la kupambana na ukatili wa kijinsia.
Utajisikiaje siku ambapo Mama Rhobi Samuel atakuja kuambia sasa binti, twende ukapanda jukwani kumwombea Mama Samia Suluhu Hassan kura za mwaka 2025?
Nitafurahi sana sana sana, kwani mimi ni mwanasiasa ambaye najiamini, naamini ya kwamba naweza kufanya hivyo, na kupitia hiyo chansi naamini ya kwamba naweza kupata sapoti zaidi, ili mimi ninapofika mbele, ninapopitia kutaka kuwa sasa mwanasiasa, yale malengo yangu yatimie kwa uharaka na sitopoteza muda.
Asante, tukumbushe jina.
Jina langu naitwa Edina Makubati.
Asante.